Karibu katika mwendelezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara ikiendelea kwa siku hii ya leo katika uwanja wa Jamhuri Dodoma. Tunashuhudia wenyeji Dodoma Jiji FC wakiwakaribisha Geita Gold, wachimbaji madini kutoka huko mkoani Geita. Mtanange huu utakuwa live popote pale ulipo, subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele na utakuwa wa kwanza kupata taarifa mbalimbali kuelekea mtanange huu kwa siku hii leo. Kama hujasubscribe basi bonyeza hilo neno subscribe na kisha bonyeza hiyo alama ya kengele na utakuwa wa kwanza kupata taarifa mbalimbali kuelekea mtanange wa siku hii ya leo. Ni Ligi Kuu Tanzania Bara, tupo hapa kwa ajili ya kukuletea matangazo haya ya moja kwa moja. Mchezo wa mwisho wa Dodoma Jiji waliweza kucheza na Yanga katika dimba la Benjamin William Mkapa na Dodoma Jiji kucheza kichapo cha bao 4-0 mbele ya wananchi ama Young Africans, kichapo kilichowafanya Dodoma Jiji watoke Dar es Salaam vichwa chini bila kuangalia nyuma. Lakini katika upande wa Geita Gold aliweza kucheza na Ruvu Shooting na mchezo ukamalizika kwa Geita Gold kuibuka na ushindi wa bao 2-1 katika dimba la huko Nyankumbu Geita. Tupo hapa tu kwa ajili ya kukuletea matangazo haya ya moja kwa moja. Ukiangalia msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara mpaka sasa, Geita Gold anashikilia nafasi ya 9 akiwa na alama 12, lakini katika upande wa Dodoma Jiji yanashikilia nafasi ya 6 akiwa na alama 16. Nani kuibuka mshindi kwa siku ya leo, Dodoma Jiji ama Geita Gold? Nani kubaki mbabe? Nani kuchukua pointi 3 muhimu ama watagawana pointi zote? Mimi na wewe twende moja kwa moja kushuhudia mtanange huu. Ungana nasi popote pale ulipo, matangazo haya yatakujia popote pale ulipo Tanzania na nje ya Tanzania. Ni ulimwengu wa pila sambusa, ulimwengu wa pila biliani, ulimwengu wa pila butua sometimes vitu kama hivyo vinatokeaga uwanjani. Na siku hii leo tupo hapa kwa ajili ya kukuletea matangazo haya ya moja kwa moja popote pale ulipo mwanamichezo mwenzetu, popote pale ulipo, matangazo haya yatakufikia wewe mtazamaji wetu na mwana michezo. Kikosi kilichoaminiwa kwa siku hii leo katika upande wa Geita Gold kuivaa Dodoma Jiji kwa siku hii namba 1 ni Homein ambaye ndio golikipa, namuona Mwaibindi, namuona Kidiliko, lakini pia Chilo, namuona Kevin Yondani, mtu imara kabisa huyu Kelvin Yondani, Kagoma Nation, namuona Mahadhi, namuona Chego, namuona huyu si mwingine bali ni Ditram Nchimbi ambaye ametokea Yanga, namuona Lianga ambaye ndo captain wa timu hiyo, namuona, lakini pia namuona Mpole. Katika upande wa substitution namuona Adeyun Saleh, Manyasi, Deliki, Jeremia, ICJ, Masai Masota pamoja na Sebu Sebu. Hicho ndicho kikosi kilichoaminiwa cha Geita Gold kuivaa Dodoma Jiji kwa siku hii ya leo. Na katika upande wa Dodoma Jiji kikosi kilichoaminiwa kuivaa Geita Gold kutoka huko Geita mkoani Geita, namba 1 ni Masalanga, namba 2 Wawa, namuona Pongalema, Justin Kibacha ambaye ni captain wa timu ya Dodoma Jiji FC, namuona Mtegeta, Mkandara, Anuali Waziri Junior pamoja na Emmanuel Martin. Katika upande wa substitution namuona Yusuf Anderson Nsata, Ngeveke, Mgalula, Nkosi, Ndanga pamoja na Kahlihe. Hicho ndicho kikosi cha Dodoma Jiji kilichoaminiwa kuivaa Geita Gold katika dimba la Jamhuri Dodoma. Matangazo haya yatakujia popote pale ulipo mwanamchezo, subscribe na kisha bonyeza alama kengele na utakuwa wa kwanza kupata taarifa mbalimbali kuelekea mtanange wa siku hii leo. Ni mwendelezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Mchezo jana hapo umepigwa mtanange kati ya Ruvu Shooting pamoja na Mtibwa Sugar, na mtanange ukamalizika kwa sare ya 1-1, kila mmoja kujizulia pointi 1. Na kwa siku ya leo Ligi Kuu Tanzania Bara ama NBC Premier League itaendelea hapa katika dimba la Jamhuri, na matangazo haya yatakujia popote pale ulipo mwanamichezo mwenzangu. Muda si mrefu tunarudi kwa ajili ya kukuletea matangazo ya moja kwa moja. Siwe wa kwanza ili wa kwanza na usiwe wa mwisho. Subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele, na matangazo haya yatakujia popote pale ulipo, na utakuwa kwanza kujua nini kinaendelea katika dimba la Jamhuri Dodoma. Hii ni Ligi Kuu Tanzania Bara, wenyeji Dodoma Jiji wakiwakaribisha Geita Gold kutoka huko Geita.